Kwa hiyo ametoka muda mrefu.
Ah, ametoka muda.
Ah, na
Kwani ulikuwa unawasiliana naye?
Na usijawasiliana naye, anachelewa kurudi.
Sijafahamu.
Ah,
Kwani hujamcheki?
SMS sijamcheki, nikasema tu hapa nipite hivi kwa sababu leo ni weekend, nikahisi atakuwa nyumbani.
Ah, labda ungempigia, labda ungeweza kumpigia.
Ah,
Lakini ametoka.
lakini sio mbaya, nilitaka tu nimsalimie, sikuwa na issue naye yoyote. Maana si unajua.
Ah, basi karibu ndani.
Asante sana. Sema sasa kulikuwa kuna issue moja hivi nilikuwa nataka naye tuzungumze mimi na wewe. Mm. Lakini simu yako haipo kabisa.
Ah, yupo ametoka.
Ah, na arudi sasa hivi.
Sijui.
Sawa basi sio mbaya. Basi kuna swala tu nilikuwa nataka nizungumze na wewe. Eh, nikuombe ushauri. Nikuombe ushauri kwa sababu unajua kwenye maisha ya bwana unaweza ukanani ukafanya maamuzi yako, lakini kumbe kinatakiwa kuchukua kwanza ushauri.
Ni kweli.
Mm, na kuja kuangalia wewe yule mke wangu na rafiki yako. Yes, kwa hiyo nikaona ngoja nijaribu kufikisha hili swala, kwa sababu nikiongea kwa mtu baki ingeonekana ni vibaya, lakini bora niongee kwako kwa sababu ni rafiki yako, naweza tukaongea. Mimi mke wangu bwana, najua unamjua, lakini sasa ana changamoto ambayo mimi nashindwa kumwelewa. Yaani kuna muda mpaka anajiuliza huyu mwanamke ni vipi?
Kwa nini?
Ah, ile mdada inafikia stage, umeona hizi hali ya hewa inayoendelea sasa hizi, mvua mvua hizi, unaweza kukuta anasema, unajua mwanamke ikifika usiku au ikifika saa ngapi akianza kusema masuala ya baridi au asubuhi kumekucha anasema baridi, ujue huyo mwanamke anataka asioge. Sasa kwa mtoto wa kike akianza kuabudu masuala ya hali ya hewa ya baridi baridi, maana yake hataki kuoga, inamaanisha ni mchafu. Sasa kwa mtu kama mwanamke akiwa chafu, mimi tu mwanaume naamka asubuhi siwazi kusema kuna baridi kwa nini, lakini yeye ukifika usiku masuala ya baridi yanaanza kuongeleka mdomoni, ikifika asubuhi na kweli ukiondoka ukirudi unamkuta miguu imepauka.
Huyo mchafu
Sasa hii si hatari kweli kwa mwanamke?
kwa mwanamke kwa swala la kutokuoga kweli ni mchafu.
Hapo mimi nikawa najiuliza, mbona yule mwenzangu mke wake anang'aa vile? Eh, unajua wewe unang'aa hivyo, umependeza mwenye na uko nyumbani tu hapo.
Mm.
Yeye ukimwona kapendeza, ujue kaya anatoka anaenda sokoni labda anaenda wapi. Lakini akiwa nyumbani hivi mwenda wazimu, mwenda wazimu. Lakini angalia wewe kuja hapa, yani mtu unakuja yani unasema sasa unaongea na mke wa mtu safi kabisa.
Mm.
Sasa nashindwa kuelewa nifanyeje, maanake haiwezekani uwe na mwanamke mchafu kiasi kile.
Ah, yaani kubwa ni kumwelewesha na kumpa elimu. Usimweleweshe kwa kumdhihaki, labda sio na sio hivi, mweleweshe tu kibinadamu, yeye binadamu atakuelewa na atabadilika.
Ah, lakini kitu kingine nacho yule mwanamke mpaka najiuliza kazaliwa wapi? Unajua huwezi amini, hadi sasa hivi yani unakuja akipika ugali kidogo sawa afadhali, lakini akipika wali lazima ule kiini. Yaani lazima, sio wali sio maharage, lazima uone kabisa yanagegejuka.
Hiyo basi kwa walikuwa wapi? Maana yake vile alivyoshindwa kupika wali akautoa, yaani wali bora hata utoe madida, ukimwagia mchuzi na maharage bokoboko unalila, lakini tofauti na ukiwa una kiini hauliki ndugu yangu, pole.
Na ndio hivyo sana, najifikiria nitaishi naye vipi mwanamke kama huyu.
Hamna, ni kumwelewesha tu na kumfundisha mpaka anaweza kupika, na maana ni vitu vidogo tu kumwelekeza, anaweza akarekebishika. Au wewe ulifikiria nini?
Ah, mimi bwana, kiukweli kabisa ni mawazo yangu niliwaza mbali.
Mm,
Kama binadamu niliwaza mbali, kusema mwanamke kama huyu sasa, kama kupika tu changamoto usiku, anakuja ndugu zangu hapa wanaondoka na stori nyingine. Na mimi ndugu zangu nawajua na nguo yao naijua, unajua tena Wapogolo.
mm.
Da, lakini kingine akifika yani da see, yani hawezi kufua nguo akaisuuza ikatoka povu.
Yaani akifua nguo yako ujue imefubaa, nguo nyeupe ndo kabisa na
Huyo sasa kalegea sana. Kwa vile ninavyomuona akija hapa tunapiga stori na hivyo unavyoniambia nashangaa hawezi hata kufua.
eh.
Basi kwa alikuwa hafui huyo, alikuwa hapiki huyo, alikuwa hafanyi chochote, alikuwa anakaa.
Sasa mwanamke gani jamani wa kuishi naye hivyo? Wewe hivi kweli wewe unapiga
Ndio ushamuoa. Ndoa haina hata miezi 3, wewe utafanya. Muhimu kuvumilia tu, wewe utafanyaje? Wewe unafikiria sasa hivi utafanyaje? Sababu mkeo kama kumpenda unampenda. Tuseme ndoa labda imeshakaa ndoa la miaka 10, 20. Hapana. Kwa lazima uishi ndani ya mapungufu yake kwa sababu mnapendana. Na ndio maana unaambiwa uoe mtu ambaye unampenda, na uolewe mtu ambaye unampenda kwa sababu ni rahisi kumvumilia mapungufu yake. Lakini ndoa hapo ungekuwa umpendi usingeweza hata nusu saa kuishi naye. Kwa hiyo kama bado unamhitaji, unaweza ukaendelea kuishi naye, ukaendelea kumfundisha au sijajua wenyewe mtatumia njia gani. Nitajaribu kwa upande wangu kama rafiki yangu kumwelimisha
yaani
tena ambapo hajui.
kitu ambacho nilikuwa nafikiria mimi na shemeji kwa mapungufu yake haya yote. Kwanza umekaa mbali kidogo, sogea kidogo hivi. Maana umekaa ndani sana huko.
Alikuwa na matatizo spika.
Nakuwa sio vizuri. Umeona?
Mm,
Unajua kuna vitu vingine au sio?
mm,
Unaweza kukuta huyo akakuja akakunyima amani au akakunyima raha, lakini unaweza kukuta kuna mtu mwingine wa karibu anaweza akafiksi hilo swala.
mm, mm.
Ehe, kwa sababu mwanamke kama anapika vitu vya ajabu, anafua vitu vya ajabu, haogi vizuri, alafu unakuja unakutana na mwanamke mwingine ambaye anaoga vizuri, anakaa kwenye mfumo kama hivi, mtu lazima roho yako ianze kushtuka. Umeona bwana, na kuja kuangalia mimi na mume wako, sio kwamba eti labda tuna undugu, hapana. Pia tu ni urafiki na urafiki wenyewe wa kazini, kwa sababu kuna kipindi fulani tushaikuoga wote gereji. Umeona bwana, kipindi hiko tunatafuta tafuta maisha na nini. Kwa hiyo nikaona sio mbaya. Yes, lakini kama tunaamua kutengeneza mfumo mzuri, mi yule sio kwamba hata kama nisipomwacha nitaliacha tu pale nyumbani, lakini mi nitakuwa naangalia. Mm.
Kwani huna mademu wako wewe wa zamani? Katafute demu wako wa zamani huko ulipokuwa unaishi, anayeweza kupika, mchukue akakupikie, mchukue akakubadilishe mawazo. Sidhani toka ulivyoanza uvulana wako kwamba hakuna mwanamke ambaye alikuwa msafi na mzuri anaweza kukupikia.
Mm.
Sidhani, lakini sio kwa mimi.
Ah, no, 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 no.
Samahani,
Yaani mi sijazungumza direct kwamba labda unaweza ukasema labda mimi eti labda nakutaka, hapana. Lakini hata kama nikiwa nakutaka pia inawezekana kwa sababu wewe mwanamke mzuri. Alafu pia hakuna mwanaume ambaye kabisa mwenye ndevu kama mimi asiyevutiwa na mwanamke kama wewe. Kwa hiyo sio kwamba eti nilikuwa nakutaka, ila tu nilikuwa nazungumza kuhusiana na mapungufu ya rafiki yako. Kwa hiyo usinifikirie vibaya. Mi sio mtu mbaya, mi mtu mwema. Basi sawa shemeji, mimi ngoja naenda hivi. Sio ukanichukulia tofauti, kaonekana kwamba
wasalimie.
na baadaye basi. Akija jamaa msalimie, mwambie nilipita au usimwambie chochote, usimwambie chochote, ni binadamu.